Swali yangu. Swali yangu nimekuuliza vizuri, ukasema hii ni siku ya Kiyama, na hapa inaelezewa wazi kwamba siku hiyo Mungu anasema wataniabudu kwa nia moja na lugha moja. Je, huko mbinguni paradiso tunaenda kuabudu Mungu? Huko tunaendea matunda, duniani ndio tunaabudu. Akasoma Sefania 3:8. Mwalimu wangu kaa hapo uanze. Anza hiyo 3:8. Ni hapa duniani sio huko. Sikiliza vizuri, umesoma 8 alafu umeachia katikati. Pale ambayo inafikia pale ni hapa dunia unakataa kufika. Alafu nikuonyeshe, kukaa uchi sio ajabu, kukaa uchi ni ujinga. Tofautisha kati ya ujinga na ajabu. Umesikia eh? Kukaa uchi ni ujinga. Alafu nakuonyesha nani amekaa uchi. Wewe usimwingilie kwenye uchi. Twende vitu baba.
Sefania
Sefania 3:8, si amesoma 3:8.
inasema, Sefania 3:8, basi ningojeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapoondoka kuteka mateka, maana nimeamia kuwakusanya mataifa, ili nisikutanishe falme, nipate kuwamwagia ghadhabu yangu na ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote.
Naam. Ehe. Safi. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Endelea. Ndio. Ehe. Endelea. Ndio. Ehe. Kwa hivyo hii ni story hapa duniani, sio huko akhera. Inazungumziwa hapa, ndio inafanyika ibada. Nenda 9.
Aya 9, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi.
Maana hapo ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Kwa hivyo wewe njoo ujibu hapa, kati ya Wakristo na Waislamu nani wanatumia lugha moja kumwabudu Mungu? Ndio swali. Usikuja kuniambia yeye ni siku ya mwisho. Sijauliza kama ni siku ya mwanzo ama ya mwisho. Nani anayekaa uchi? Sasa kaingia kwenye uchi. 11:27 Wakorintho wa pili. Kaingia kwenye uchi na kuonyesha nani anakaa uchi. Wewe mwenda wazimu, mwenye ana akili ndo anakaa uchi. Lakini ukisikia Muhammad anafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu, ni mafundisho ambayo ni miracle ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ni kitu ambayo huwezi kuipinga, ni haki ambayo iko wazi. Twende vitu.
Wakorintho
Wa kwanza 11:27. 27.
11:27 inasema 27.
Ndio. Nenda wa pili.
Basi 11 wa pili inasema 11:27 Wakorintho
Wakorintho wa pili 11:27. Amekuja kuangalia time. Umechoma.
inasema Allahu Akbar, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa
Waislamu takbir. Tena vitu katika tabu. Ndio. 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 Ehe. Safi. Safi. Katika baridi na uchi. Nani ambaye anakuwa uchi? Paulo ambaye ni nabii wa nani?
wa pasta wa Ukristo
Mwanzilishi wa nini? Kwa hivyo waanzilishi wa Ukristo wanakaa nini?
anakaa uchi, atoe nguo, toa nguo.
Wewe unavaa nguo ya nini? Nguo ni heshima ya Kiislamu. Ili uwe Mkristo ukweli, tembea 1200 watu waone inakaa vipi. Kwa hivyo tembea hapo ukiwa unafanya mambo yako. 14:9 Zekaria.
Zakaria aya
Namfundisha lugha iliyo safi. 14:9.
ina
Yaani anavyoniangalia mpaka anaona kesho siwezi kuja. Nitagonjeka, ananiangalia vibaya.
14 14:9 kitabu cha Zakaria kinasema 14:9.
14:9 Zekaria. Ehe. Imekwisha, naambiwa. Imekwisha. Asalamu alaykum.
Haya.
Wasije wakalalamika baadaye tunaongezewa.
Unajua, mimi nafikiri mtu ambaye ana akili zake amekusikia. Mimi hata sikufuati huko kwa uchi, maana watu wengine wataumia bure. Unajua sasa, kwanza ni maneno yako. Umesema ati mtu ambaye ako uchi ni ujinga, sijui ulitoa wapi. Aya, hiyo haizuru, haikukuwa kwa mjadala, umepita tu. Sasa ni pade yetu kuuliza swali, pade yetu kuuliza swali. Paulo, una swali? Aya, swali yangu hapa ninauliza hivi, kulingana na mafundisho Waislamu wamesema hivi, hebu nipe hiyo Qur'ani 2:213. Walifundisha kwa hiyo aya kwanza, wakaweka jina dini ya haki, alikuja nayo Adam, ndio walisema hivyo.
2:213.
Usisome, soma Farisi yenye alisoma.
2:213
Ingawa hii ingine inasema umma, hii inasema dini, na Kiarabu inasema umma.
Inasema hivi,
Lakini natumia hivyo hivyo tu nitumia sasa aisuru.
Haya, hapo nauliza swali.
2:213 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ya aliyo basi. Kwa hivyo kulingana na Waislamu na mwalimu wa Kiislamu, Adam ndiye Muislamu wa kwanza. Muislamu wa kwanza Adam, au wengine wakaendelea. Sasa swali yangu inatoka katika Qur'ani 2:106.
2:106
Hapo sasa niulize swali.
inasema hivi katika 2:106 kitabu ni cha Qur'ani, aya yoyote
Aya, verse, aya yoyote tunafuta ama tunaisahaulisha.
tunayoifuta au kuisahauliza tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Kwa hivyo kuna kufuta aya na kuleta ingine bora. Iliyofutwa ni gani? Fafanuzi yake
Inasema hivi katika fafanuzi yake, inasema baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
ndio zilizo ni ulevi.
Ulevi ulikuwa ni halali kabla ya kuja Uislamu.
Kabla, kumbe ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja nini?
Uislamu
Na kulingana na wao, Muislamu wa kwanza ni nani?
Adam
Na kabla ya Uislamu ulevi ulikuwa nini?
halali.
Swali kwa Waislamu, kama ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu na Adamu alikuwa Muislamu, ni akina nani walikuwa wanalewa kabla ya Uislamu? Ni Mungu na malaika ama ni nani hao walikuwa wanalewa? Kwa sababu mwanadamu wa kwanza mnadai alikuwa Muislamu na ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Nani walikuwa wanalewa? Watu wa dini nyingine walikuwa wanalewa, walikuwa Mungu na malaika. Na unajua hawakuwa Waislamu, kwa sababu ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu na Muislamu wa kwanza Adam. Kwa hivyo waliokuwa wanalewa ni akina nani? Kuja hapa unijibu dakika 5.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nasema kweli pasta Kiswahili, anasema mwalimu wangu Kiswahili hajui, lakini pasta lugha hajui. Naona mchungaji anasema mchungaji, anasema namna gani?
Mchungaji.
Kusema aseme mbili, anasema pili.
Pili.
Sasa hivyo Kiswahili hicho kwanza ajifunze lugha.
Na anasema Msomali hajui kusema polisi.
Just imagine.
Yaani je, mkiangalia kati yangu na yeye nani hajui Kiswahili? Watu wenye akili wanajua.
Amechanganyikiwa. Jambo la kwanza, pasta ile kitu ambaye amekuja hapa anajaribu kuchanganya watu, ambaye aya inayozungumzia sura ya pili aya ya 106 kwamba ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, miaka 600 baada ya Bwana Yesu kwenda duniani, kwenda kurudi mbinguni, dunia ilikuwa giza, hakuna kitabu, hakuna mtume, mpaka Nabii Muhammad alipokuja. Tuko pamoja? Kwa hivyo anazungumzia baada ya Yesu kuondoka, 6 years after Jesus, Muhammad wakuje ndio akaja kuleta Uislamu, dunia ilikuwa ndani ya giza. Hebu soma aya.
Kabisa. Inasema hivi, na hapa inazungumziwa kila zama, sio time ya Nabii Adam.
Ndio
Hii ni kila zama za Nabii Muhammad.
inazungumzia zama hizo. Sasa
Anacheka kwa sababu ameelewa. Inasema 200 na ngapi?
naam, 107,
107 sura ya pili.
106 amesoma sura ya pili, maelezo yake ndio pia amepiga.
Inasema hivi. Maelezo yake na 106 maelezo yake iko mbali kidogo niitafute.
Ndio
Inasema baadhi
baadhi ya hukumu ndio hiyo.
ya mifano ya hukumu zinazoshikiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Aha. Naam. Aha. Ndio.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu.
Sasa hapa akachukulia kabla Uislamu, ina maana sasa Uislamu kabla uje ulevi ulikuwa ni halali. Kwa hivyo akachukulia Adam ndio wa kwanza, ina maana duniani kulikuwa kuna binadamu. Ni nani alikuwa kilewa kama sio Mungu na malaika? Kuchanganyikiwa. Zama ambaye azungumziwa hapa ni zama za Nabii Muhammad after Yesu kuondoka.
Alafu kitu kingine ajui, kabla ya binadamu duniani kulikuwa majini, walileta uharibifu na ulevi ndo wakaangamizwa.
Amechanganyikiwa.
Ajui hiyo elimu mpya.
Hiyo ni elimu kubwa kwake. Elimu kubwa kwake.
Alafu akasoma 2:213. Huyu kijana wake anajua Kiarabu, naomba nimsomee tu hapa.
Naam.
Qauluhu ta'ala kana an-nasu ummatan wahida ay ala dinin wahid.
Naam. Naam.
Mwambie akutafsirie maana yake nini. Hii hapa ni dini, sio umma.
Hiyo wataelezeana kule nyumbani.
Huko mtaelezeana wenyewe.
Sasa ulevi ambayo wanaruhusiwa ilikuwa ni halali wanakunywa ni mapasta.
Ya kwanza wanalewa inakubalika, na pasta akija hapa asipinge. Roman Catholic wanakunywa pombe kanisani, hiyo inajulikana. Pia hawa wanaruhusiwa Timotheo 5:23. Hey, Roman Catholic wanalewa kanisani, hiyo inaeleweka na ni halali kwao.
Kwani mwalimu hutaki waeke kesho?
Sasa si ndio ameanzisha mambo ya ulevi?
Ungewahurumia kidogo.
Mimi sihurumii. Umeambiwa kidungu hapo usitoboe pande hii, hapo hapo mwiba umedungia hapo, mtu utolee. Twende.
Inasema tokea sasa,
Now Biblia hiyo inasema kuanzia leo, tokea sasa, kuanzia sasa.
tokea sasa, Ndacha sikiza, tokea sasa usikunywe maji tu,
Biblia inasema usikunywe maji tu, lakini
lakini weka chang'aa kidogo, tumia mvinyo kidogo
kunywa pombe kidogo. Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya tumbo lako
Yaani tumbo ikiuma unaamua kunywa pombe, Biblia.
na magonjwa ya mara kwa mara.
Kwa hivyo ukimwona Mkristo amelewa, hajakosea, amefuata nini?
Biblia
Hiyo ndio haki. Mada ambayo iko hapa sio pombe. Mada iko hapa dini ya manabii na mitume ilikuwa ni ipi?
ameuliza pombe kwa sababu mada imeshaisha kwamba dini wanaoabudu kwa lugha moja ni Uislamu, ndio dini ya haki. Amesema kwa mpango wa nyuma. Kwa hivyo ameenda kwa swali lingine, si umemuona? Si tumebaki kwa mada
Sisi tunajua mada ambayo imewekwa hapa, tumetangaza jana na imesimama, ni hipi dini ya manabii na mitume, ndio topic ambayo iko hapa. Lakini swali ambayo ameileta tumeshangaa, Quran sura ya 3 aya yake ni 85.
3:85.
Atufundishe kwa faida ya watu because huyu ni blackboard.
Na asiyetaka
Huyu ni blackboard namtumia kuwafundisha Wakristo wengine waelewe because huyu ni sumu ni bukumon.
watu wanasoma wanapita mtihani wanaenda class 3, blackboard inabaki class 1.
Inabaki ni wewe, kwa hivyo ni blackboard. Na nikasema hivi, akija hapa atuambie yeye ni Muislamu au ni Mkristo au yuko biashara, because vitabu zimejaa hapa za Kiislamu.
Mtu
Ina maana mguu mmoja uko msikitini, mguu mwingine uko ndani ya kanisa. Hatuweze ni Mkristo, ni Muislamu au ako biashara.
sekunde 20.
Twende.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na inataka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi itakubaliwa kwake.
basi haitokubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Imekwisha.
Bahati yake.
Sasa hapa unaona niko na mituba ninauza. Ati niko biashara. Unaona nikiuza nini hapa? Si biashara ni mtu anauza vitu. Hapa unaona niko na mtumba. Unauliza swali yenye unajijibu. Vitabu nimekuja nazo ndio nasoma na hamsomi. Kwanza nimekuuliza swali, badala utumie hiyo vitabu unijibu swali, unanijibu na akili yako. Wewe ndiye nabii ama wewe ndiye Mungu? Hata hiyo ilikuwa ni zama za Muhammad. Sasa nani alisema? Unajua ukinisomea hata gazeti. Sasa umenijibu na akili zako. Kweli kabisa Waislamu. Hivi ndio nitakuja hata nisilimu na akili za hawa. Namuuliza swali badala anisomee, ananijibu na akili yake. Alafu baadaye anakuja anasoma Timotheo wa kwanza 5:23 anaweka chang'aa. Na andiko limesema utumie mvinyo kidogo kwa ajili ya maradhi ya tumbo yako. Hapo kumeandikwa chang'aa. Ona watu vile wanasoma maandiko. Sasa nyinyi ndio mngesema mnaenda kunywa chang'aa. Mkifika peponi mtaenda kunywa chang'aa. 15 47 47 15 Qur'an. Mimi nakupa andiko kabisa. Nyinyi mkienda kwa pepo yenu mtakunywa chang'aa. Maana chang'aa inaitwa ulevi. Wewe unafikiri hapa kuna mtu mlevi hajakunywa chang'aa hapa? Soma andiko inasemaje?
Mfano wa pepo walioahidiwa watauwa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji isiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito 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 ya ulevi.
Paradiso ya Waislamu. Ehe. Ndio. Ndio. Na nini? Ya kumbe watakunywa nini?
Chang'aa.
Ulevi ni chang'aa. Sasa hiyo ndio nyinyi mtakunywa huko paradise. Hata mnaenda paradise kunywa chang'aa. Mimi unione huko subutu. Alafu huyu naye ameuliza swali ambaye huyu hajajibu swali yangu yenye nimeuliza. Swali yenye nimeuliza ni akina nani walikuwa wanalewa kabla ya Uislamu. Hajalijibu, ametoa akilini maneno. Kwa hivyo hajajibu swali. Sasa ile Safania 3 mstari wa 8 amekata nusu huyu. Tena akasema dunia, akakata, akasema ehe, si unaona hapo ni duniani. Kwa nini hukumaliza andiko ukalikata nusu? Hebu soma.
Sefania 3:8.
Hey.
Basi ningojeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapoondoka kuteka mateka, maana
Ndio. Hey. Ndio. Hey. Changamka.
nimezizimia kuwakusanya mataifa ili nizikutanishe
Hey. Hey.
Twende.
Naam, ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto.
Hey. Maliza. Hey. Kumbe dunia itakuwa imefanyaje?
Itakuwa imeteketezwa.
Hawa dunia ikitengenezwa ndio wanafanya ibada ya lugha moja.
Hapana, hapana, siku ya mwisho
Kwa hivyo ni siku ya mwisho. Akasema tukienda mbinguni hatufanyi nini?
hatufanyi ibada.
66:22 Isaya. Mbinguni tutafanya ibada. Tutamwabudu Mungu.
66:22
Kama saa hii mbinguni malaika wanamwabudu Mungu, wewe utaenda huko ukose kuabudu Mungu? Kwani mnaenda mbinguni gani nyinyi?
inasema hivi, 66:22 kitabu ni cha Isaya.
Ndio. Safi.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, hivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokuwa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Zitakavyo. Ndio. Maliza. Hey. Maliza. Hata hey.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Hey. Basi inatosha. Kumbe watu wataabudu kwa lugha hii, sio hii yenu hii ya Kiarabu.
Wataabudu moja.
Ya Kiarabu ni lugha mpya, si ni lugha ya watu. Haya.
Narudi. Ina tena dakika 3.
Sasa tumemaliza swali mara moja, swali moja moja. Sijui kama kuna watu waije tunaweza kuwapea nafasi waulize. Mkristo aulize swali moja na Muislamu aulize swali moja. Na kwa sababu sisi ndio tumeuliza wa mwisho, kwa hivyo Waislamu ndio watauliza. Na kama hamtaweza kumaliza maswali mbili, tumalizie mkutano hapo. Na kama mnataka swali lingine, mkubali maswali mbili. Msije mkauliza alafu tukienda kuuliza muanze kukimbia kwa msikiti. Angalieni saa muone kama inatosha maswali mbili. Hesabuni mseme sawa. Mkisema sawa, swali mkuje muulize.
Sawa, uliza.
Iko sawa walimu?
Uliza.
Si mimi nauliza, ninyi mtauliza. Mkishamaliza na sisi tuulize. Karibu uliza dakika 3. Mwenye saa korogosho. Wekea huyu mtu saa.
Hata unaogopa kuniita Muislamu, anasema mtu. Ishafahamika haki. Unajua haki na batili hazikai pamoja. Ubarikiwe sana. Anaogopa kutaja Uislamu, anasema mwekee huyo mtu. Hey, shauri yako umetuita mwenyewe.
Alafu hapa naomba ulizidisha dakika moja.
Si dakika moja. Mimi nilikuwa nasoma andiko nikalimalizia tu.
Mwalimu wangu ametoa aya katika pepo ya Waislamu kutakuwa na nini?
Haya.
Na pombe. Akasahau katika Biblia siku hiyo kutakuwa na pombe kwenu. Yoeli 3:18. Hujasoma kwenu? Kwanza soma kitabu chako kabla ukuje kwetu. Qur'ani huwezi kusoma kabla hujatawadha. Wewe namna gani? Kutawadha hujui vipi Qur'ani uelewe? Twende Yoeli 3:18.
Yoeli.
Hey.
Nitafute Yoeli, kitabu ndogo sana.
Utasomaje Qur'an na suti na tai? Hakuna kitu kama hiyo. Lazima uvae kanzu.
Yoeli ngapi baba?
3:18.
3:18, kitabu ni cha Yoeli.
Sikia Biblia inasemaje?
Inasema hivi.
Naam.
3:18 Yoeli.
Naam.
Yoeli ndogo. 18 nimefika samani. Inasema hivi.
Inasemaje?
Tena itakuwa siku ile
Tena itakuwa siku ile ya kwamba milima
ya kwamba milima itadondokeza divai tamu.
yaani milima itatoa divai tamu, na divai ni pombe.
Kumbe siku ya kiyama pombe sawa, halali peponi.
Na hapo umesema maziwa na maji, itaisha andiko.
Wacha tuone Yesu akikubali.
Haya, twende huko.
26:29 inasema hivi, inasema 29 inasema tokea sasa,
Inasemaje? Tangia sasa. Yesu asema kuanzia leo, kuanzia leo
tokea sasa sitakunywa tena uzao huu wa mizabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa mbinguni.
sitakunywa tena uzao huu wa mizabibu hata siku ile. Wapi? Kwa hivyo Yesu anakunywa pombe wapi?
Janna.
Sasa
Wakristo wanakunywa chang'aa hapa. Haramu.
mshindwe. Swali yangu nyepesi sana. Yeriti, ilikuwa dini ya manabii na mitume ni ipi?
Naam. Ndio.
Mimi swali yangu ni kidogo. Waislamu msikitini kitabu yetu ni gani?
Qur'ani.
Biblia inasoma ndani ya kani?
Kanisani.
Kwa hivyo kitabu cha Wakristo ni gani?
Biblia.
Ili tuelewe sisi Waislamu, Ukristo dini ya Mungu.
Ndio.
Nataka Waislamu leo watoke msikitini, nataka andiko tu, Ukristo ni dini.
Waende kanisani. Ianze na U.
Si Wakristo, Wakristo ni watu.
Hatuwataki hao
Tunazungumzia Uislamu na Ukristo.
biashara.
Nataka tu just one verse in the Bible from Genesis to Revelation. Ukristo ni dini, hata si ya Mungu. Ukiingia ya Mungu ni kazi kubwa.
Kwa hivyo hiyo ni aya nusu tu nataka.
Ukristo ni dini basi.
Dini. Na alisema hayuko hapa biashara.
Na hii msikiti twafunga ama tuweke kanisa ya SDA?
Usimuite mwanabiashara tena, hayuko hapa biashara.
Hayuko kwa biashara.
Lakini itauzwa tu sahi.
Ala.
Lakini hayuko biashara.
Mwalimu, swali yangu muda wangu bado huko.
Bado 30 seconds. Endelea kutamba baba.
Unaona eh? Yaani swali yangu nyepesi sana. Ukristo kwa mfano Quran sura ya 6 aya 126.
6:26 Al-Karim inasema hivi: na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii nini? Rudia.
Na hii dini ya Uislamu, Uislamu, Uislamu dini.
Hii nini? Dini ya kumbe Uislamu ni nini? Nataka tu katika Biblia.
Na asilete mimi ndimi njia ukweli. Hiyo si Ukristo ndio tunataka
Tunataka tu Ukristo ni dini. Waislamu wame msikitini waende wapi?
kanisani.
Sijauza maana. Ukristo ni dini basi.
Aya. Dakika zangu 5 anza kunihesabia. Kwanza, kitu ya kwanza, huyu mtu ametoa andiko ati anasema sisi tukienda paradise tutakunywa pombe. Alafu akatoa Yesu akisema sitakunywa uzao wa mzabibu. Kumbe sisi tutakunywa maji ya mzabibu. Inaitwa pombe ama juice? Nyinyi wa wapi?
Hiyo ni juice.
Kwani ukiweka mzabibu na maji inakuwa pombe? Si ni juice? Tena inakunywa hapo hapo. Lakini nyinyi mtakunywa ulevi. Sasa ulevi na juice zina wapi wapi? Wewe usilinganishe juice na ulevi. Sisi tutakunywa juice. Sawa eh?
Ndio.
Lakini maji ya mzabibu yakiwekwa yanalala, ndio yanakuwa kileo.
Pombe.
Lakini Yesu sisi alitengeneza tukanywa siku hiyo hii.
Hiyo hiyo.
Hakuna mahali Yesu amewahi tengeneza ikakunywa kesho. Inakunywa siku hiyo hii na inakuwa nini?
Hiyo hiyo. Juice.
Lakini wao wataweka yao ilale walewe. Na huko kweli wamelewa, wako na wanawake, kila mtu wanawake 72.
Ama tusome mwalimu.
Hapana, usisome, labda kuja katae. Ati sasa upewe wanawake 72. Utamaliza? Na mmoja. We, wacha nisiende kwa hiyo. Sasa ameuliza swali, nitoe andiko kwa Biblia iseme Ukristo ni dini. Hiyo ndio nataka. Yaani nataka hiyo maneno iko kwa akili yake iingie kwa Biblia. Hiyo maneno iko kwa akili yako iandikwe kwa Biblia. Sasa kwa Biblia iko hivi. Msomaji, hebu kwanza nipe hiyo ya Kiafrika 11:26, alafu nisomee commentary yake.
Mwalimu
Nikufundishe Biblia vile inaongea.
11 Matendo
Hey, Matendo ya Mitume 11:26.
11:26
Unipe commentary yake nikuonyeshe sasa maana sisi dini yetu inaitwaje na Ukristo kwetu ni nini. Unajua hujui wewe.
inasema hivi katika 11:26 kitabu ni cha Matendo.
Inasemaje? Nipe commentary yake.
Niko hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi, Ukristo ni Mungu kutuambia
Hey, Ukristo ni Mungu kutuambia.
katika Yesu Kristo.
Kwa hivyo ndio upate Ukristo lazima upitie kwa Kristo ye.
Yesu.
Sasa kama unapata Ukristo kwa kupitia kwa Kristo Yesu, Yesu anakuwa nani ndio upate Ukristo? 11, 14:6 Yohana inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ni njia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kumbe Yesu ni njia ya kweli na Yesu ni njia kweli na nini?
kweli na uzima, na uzima, na uzima.
Basi kama Yesu ni njia kweli na uzima,
Kidogo tu mwalimu, ni change betri.
ama wakisha tu hiyo utumie hiyo.
Hii sauti yake si nzuri.
Haya, shikilia hiyo. Mwanze kukimbia tuone. Leo mnaahirisha. Leo mtakopa, mtalipa baadaye.
Kwa hivyo Ukristo ni Mungu kutuambia katika Kristo. Sasa Kristo anaanza ndio uwe na Ukristo. Yesu anakuwa nani? Soma andiko.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kweli? Kwa hivyo tunamfuata Yesu akiwa nini?
Akiwa njia, akiwa njia,
Akiwa nini? Kwa Kiarabu njia inaitwaje?
dini.
Kwa hivyo dini yetu ni kufuata nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Ni kufuata nani? Tunakuwa na tabia yetu inaitwaje?
Ukristo, Kristo.
Kwa kufuata nani? Hiyo nimekujibu. Nimekujibu. Njia yetu inaitwa Kristo, ndio tunaitwa Wakristo. Tabia yetu inaitwa Ukristo, tunaipata kwa kuamini Kristo. Haya, dakika 3 alafu tuulize swali. Yaani leo wanaadhini alafu mkae hapa simulia Idi, mkitoroka tuseme mmepotea.
Haya. Yaani huyu bwana mimi nimemshangaa. Swali yangu ilikuwa nyepesi sana. Wapi Ukristo ni dini? Basi. Amekuja hapa anajiuliza maswali, anajijibu yeye. Wapi Ukristo ni dini? Very simple question. Swali rahisi, wapi Ukristo ni dini? Mimi nimetangulia kutoa andiko. Uislamu ni dini. Wapi Ukristo ni dini? Ameshindwa kutoa because hakuna wala haipatikani. Ushindwe katika jina langu.
Ukristo iko hapa baba.
Twende.
Ukristo iko hapa.
Tena najua kabisa alikuwa ajui.
Ukristo inasema hivi, Ukristo ni neno la propaganda lililoanzishwa kwa ajili ya kuwatoa watu katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Ehe. Ehe. Asante.
Ni mipango ya wazungu kwa ajili ya kuwahadaa wanadamu duniani ili wasiweze kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ehe. Asante. Maliza.
Katu katu sio dini ya Mungu wala ya Yesu wala ya mitume yoyote.
Eh. Eh. Ehe. Ehe. Waislamu takbir.
Alisema tusome mwenyewe.
Ayafunga hiyo 15 18 wa Korintho wa kwanza.
Inasema naam, naam, hakika sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Naam. Eh. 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 15 18.
Wakorintho wa kwanza, nimesoma vitu vyangu Samahani, 15 18.
Eh. Naam. Inasemaje?
Nimefika 15 18.
Ehe.
Inasema hivi, na hapo wao nao
Naam. Na hapo nao wao
waliolala katika Kristo
waliolala katika Kristo.
wamepotea, wamepotea, wamepotea.
Kwa hivyo Wakristo wamefanyaje? Wakristo wamefanyaje?
11 17 tumalizie.
Ehe.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika sio kwa faida.
Naam. Ndio. Eh. Wanakusanyika wapi?
Kwanza mkutanikapo hapo kanisani,
Eh. Eh. Ala, kumbe kanisani kuna nini?
hasara, hasara.
Kanisani kuna nini? 24 20 Mathayo. Eh.
Inasema kwa maana watatokea Makristo wa uongo, Makristo wa uongo, uongo.
Yesu asema kwa maana aliwatokea nani? Wakristo wa
Anataka mic, mpe, ni yake, ni yake, amekuja na mpe tu.
ni yake Mike. Haya, naona muda umeisha.
Ukikataa naye atakupiga.
Angalia kule. Angalia kule.
152.
Asinile pale.
Ay, mwachie tu hapo.
Haya basi.
Mwachie.
Wewe hata tumekufuta kazi. Kuanzia kesho usikanyage hapo. Hiyo muda yote ameongea dakika moja. Sasa sikilizeni Waislamu. Kabla hatujauliza swali tulielewana na nyinyi.